Kuniweka kwenye wilaya ili watoto wafukuzwe kwenye nyumba kwa sababu ya mikanganyiko ya wazazi na mauziano na nini. Hawa ni watoto wadogo sana. Kwa hiyo watoto wakae kwenye nyumba ya mama yao kama walivyokuwa wakikaa zamani, na aliyenunua hilo eneo, kwa sababu kwenye hizo hati hakuna sahihi ya marehemu, haraka sana aanze mchakato wa kisheria, aende mahakamani, afate taratibu za kisheria, mwende sasa mkasikilizwe. Kwa hiyo ndugu, sasa mtahamia mahakamani mliouza na nini, ili muende mkaeleze mahakamani sahihi ya mama iko wapi, alikuwa mgonjwa kiasi gani, watoto nao waeleze, mwenyekiti wa kijiji aeleze, na nyinyi ndugu nao mueleze hayo maelezo yenu kama kawaida. Halafu mahakama itatoa uamuzi. Mahakama ikitoa uamuzi, sisi serikali tutasimamia uamuzi wa nini? Wa mahakama, mchakato wowote, kwa sababu sasa hawa waliobaki ni watoto wa marehemu, na marehemu hakuweka signature yake katika dokumenti hiyo, japokuwa inaelezwa kwamba alishiriki katika mchakato na kwamba alikuwa na akili timamu na kwamba marehemu alikuwa sawa sawa, ndicho kinachoelezwa hapa. Lakini mtu ambaye yuko sawa sawa alipaswa kuweka sahihi, hakuweka sahihi kwenye dokumenti yenu. Kwa hiyo uhalali unapungua kweli kweli wa hayo mauziano ambayo yamefanyika. Ninacho sasa mshauri aliyetoa fedha zake kununua ili eneo afunge safari, aanze utaratibu wa kisheria. Sisi atoe hukumu, tunalinda haki za watoto. Hawa watoto wakienda kulala nje, mimi mkuu wa wilaya nitaulizwa, na Rais Magufuli hakuja kuniweka kwenye wilaya. Sasa maelekezo ya kwetu ya kiserikali ni kwamba hawa watoto wanne hawa waendelee kukaa kwenye nyumba ya mama yao, wasiguswe na mtu. Shughuli zote ambazo zilikuwa zimeanza hapa, kuleta sijui mchanga, kufanya nini, OCD, hizi shughuli zisifanyike, zishie hapo, pasiwe na kazi yoyote ambayo inaendelea hapa hivi sasa, kuanzia sasa na kwenda